Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena, tumekutana tena katika usiku mwingine tukiwa na afya njema. Ndugu yangu, nikukaribishe tuweze kuzungumza kwa pamoja kabla hujalala, tuweze kuelekezana mambo mazuri. Kabla hujalala, ndugu yangu, wazijua haki za Muislamu mwenzako kwako wewe ni zipi? Haya ni swali ambalo takiwa tujiulize. Ni zipi haki zako kwa Muislamu na ni zipi haki za Muislamu kwako wewe? Zipo katika haki ambazo amezipokea Imam Muslim kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sema haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni sita. Haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni sita. Mojawapo ni kupokea salamu, kumtolea na kupokea salamu. Na katika sehemu hii pana angalizo la mambo mengi sana. Salamu imekuja, ndugu yangu mfuatiliaji, zina marahil. Kuna assalamu alaikum wa rahmatullah, kuna assalamu alaikum, hii ina thawabu 10. Assalamu alaikum wa rahmatullah ina thawabu 20. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ina thawabu 30, kama ambavyo imepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule mtu ambaye alikuja akasalimia, kila aliposalimia kufikia sehemu Mtume akasema 10, 20, kisha akasema 30. Lakini salamu hii ni ile salamu ambayo hutoka sa kwa lafdhi zake na matamshi yake. Allahumma tu iwe mtu amedharurika kwa kutokana na lafdhi zake asashindwa kuzitamka. Lakini kwa ambaye ana uwezo alafu akakwepesha, hii huwa haina thawabu kwake. Kuna mtu unaweza kumwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, badala ya kuitikia wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh, akakwambia msalamu msalamu msalamu, hii upati thawabu ndugu yangu. Au assalamu alaikum, akwambia salama bana salama, hii upati thawabu, kwa sababu sivyo alivyotufundisha lafdhi na matamshi ya salam Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tujifunzeni kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na haya matamshi tuyatamkeni kama alivyowafundisha mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila ya ziada ambayo tuko nayo wala pungufu katika pale ambako alifikia. Yani tusijione sisi tuna nafasi ya kuongeza vitu katika dini. Hapana, tutoeni salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu hii kuna makabila mengi ambayo wana salamu zao, na wengine hawaipi nafasi wakati unaposema assalam. Ni moja katika sifa za Mwenyezi Mungu, yeye ni amani. Kwa hiyo kwanza unamtakia mwenzako dua ya amani ya Mungu iwe juu yako, nawe pia iwe juu yako na baraka zake na rehma zake, namwitikia katika hali hiyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mnapopewa salamu irudisheni kama ilivyo, yani izidisheni au irudisheni kama ilivyo. Yani assalamu alaikum, sema wa alaikumussalam wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah, wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Iongezeni kwa sababu ni thawabu nyingi ambayo mnazipata. Kumbe kwa kupitia tu salamu unaweza leo ukajitathmini mwenyewe, nimepata thawabu ngapi za katika salamu. Kila unayemuona ukamsalimia vizuri. Lakini unayesalimiwa ndugu yangu, sio uitikie msalamu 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 au salama salama salama. Mwingine anapoonana tu na mtu wake anasalimiana na maamkuzi ya kimila. Wengine husalimiana cheichei chechei, basi mtu anaitikia cheichei. Sasa cheichei ni nini? Ina tafsiri gani katika jamii? Cheichei ina maana upate thawabu zozote, japo ni maamkuzi katika maamkuzi ambayo tunaamkiana. Au tumezoea mtu mzima unapomuona tu, badala kwanza ya kumtakia thawabu ukamfata moja kwa moja, shikamo, shikamo baba, shikamo. Sasa shikamo haina dua yoyote ambayo inatajwa katika sehemu hii. Hatupingi kama itakuwa ni salamu ambazo watu wamezieleka kwa sababu kila watu wana mila na desturi zao. Kuna wengine wanapoamkia lazima kubusu kichwa, mwingine anapoamkia hubusu pua, wengine wanapoamkiana hubusiana midomo. Ala kuli hali, nyingine ni mila, haziko katika dini.
Lakini sasa wanaanza na maamkuzi ya kutakiana amani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndio maamkuzi mema ambayo tunatakiwa tuyatumie wakati wa kusalimiana ili tuweze kupata thawabu. Sasa shikamoo yatakuja baadaye, habari za asubuhi, sabahul khair, sabah nur na mengineo, haya yatakuja, lakini baada ya maamkuzi, sababu ni haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake kumsalimia. Zipo haki nyingine nyingi kama tulivyosema ni haki sita. Mimi nagusa tu zile nyeti ambazo sisi tumeghafilika nazo. Kuna haki ya kumpa tashmit pale idha hatasa, mtu anafikia wakati anachemua, piga chafya. Wallahi huu ni msiba mzito sana. Mtu unamwambia yarhamkallah, Mwenyezi Mungu akurahamu, kwa sababu mpaka kwanza wewe unastahili kupewa wewe ni pale baada ya wewe kumshukuru Mwenyezi Mungu. Umepiga chafya ukasema alhamdulillah, mwenzako akuambie ni haki yako, Mwenyezi Mungu akurehemu, yarhamkallah, Mungu akuhurumie, akurehemu. Na wewe ujibu yahdikumullahu wa yuslih balakum, yahdikumullahu wa yuslih balakum. Wallahi katika sehemu hii ya kupiga chafya wengi wetu katika Waislamu hatujui. Tunapiga chafya, unamsikilizia aseme alhamdulillah. Shekhe sema alhamdulillah, anakuambia alhamdulillah. Yarhamkallah, kimya, hana analojua. Dua nzito hizi tunazikosa kwa sababu hatuna tabia ya kuweza kujifunza vitu ambavyo vina faida kwetu sisi. Kwa hiyo tujifunze kupeana tashmiti. Kunapopiga chafya sema alhamdulillah. Ni haki ya Muislamu mwenzako akwambie yarhamkallah, yani anakuombea huruma, Mwenyezi Mungu akurahamu, na wewe umwambie yahdikumullahu wa yuslih balakum, Mwenyezi Mungu awaongoze na awatengenezee mambo yenu. Hii ni dua nzuri na ni kheri kubwa Uislamu. Kwa hiyo ni haki yako Muislamu kwamba ufanyiwe na Muislamu mwenzako moja katika haki hizi. Miongoni mwa haki pia vile vile ambayo tumeghafilika nayo ni pale anapoumwa kwenda kumtembelea. Tunaona mahospitalini wamejaa Waislamu wenzetu mbalimbali, na tunaposema Muislamu mwenzako haijalishi kuwa ni jirani, haijalishi kuwa ni ndugu yako, mradi kuwa ni Muislamu, ni haki yake kwenda kumtembelea wewe. Usipokwenda unapata dhambi, kwa sababu umeacha haki yake ambayo anastahili kwenda kumtembelea. Na suala la kutembelea wagonjwa ni suala Uislamu umelizungumza sana, na bali imekuwa ni moja katika vile viungo vitatu vinavyomuingiza mtu peponi, ambako Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizia nani leo ameamka amefunga? Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu akasema ana ya Rasulullah. Ni nani leo hii ametoa sadaka? Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu akasema ana ya Rasulullah, ni mimi. Nani leo alitembelea wagonjwa? Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu akasema ni mimi ya Rasulullah. Akasema mambo haya hayakusanyiki kwa muda mja isipokuwa dakhala aljanna, dakhala aljanna. Unapokwenda kusalimia wagonjwa mahospitalini, majumbani mwao, unapata ibra, mazingatio kujua neema aliyokupa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, neema ya kiafya ambayo Mungu amekuruzuku nayo, utaitambua kuwa hii ni neema, na hapo hapo utaweza kuifanyia kazi. Ayuha alhabibi almushahid, tupendelee mara nyingi mambo ya khairati kama haya kuyafanyia kazi na sio kuyapuuza, kwa maana ni haki yake kuweza kumpa. Tunawatembelea watu lakini ambao tuna malengo nao. Unaenda kumtembelea kwa sababu ni bosi, usipokuona umemtembelea anaweza kuwa sababu ya kazi kibarua kuota nyasi. Kwa hiyo unalazimika kwenda kumuona. Unaenda kumtembelea mgonjwa anaumwa kwa sababu ni baba mkwe, kwa kuwa mtoto wake unaye. Naam, babi aula katika wale akarib. Lakini pia jilazimishe basi haki ya Muislamu mwenzako, hasa yule anayekuwa jirani, nenda kamuone pale anapoumwa. Lakini sisi tumekuwa ni watu wakubwa sana, watu wenye heshima sana, watu ambao hatupotezi mida yetu kwenda kuwaona. Na wakati mwingine ni chuki na hasadi zilizokuwa katika vifua vyetu. Yaani weza kuwa unakaa na jirani yako, jirani yako Mwenyezi Mungu amemruzuku, ni mtu na uwezo wake na fedha zake. Sasa waona ukienda utakuwa umejikomba komba kwake. Ah, yeye nani, mbona mimi nikiumwa aje nisalimia? Hapana. Wewe tia nia kuwa unakwenda kupata thawabu. Hal kadhalika kinyume chake, tajiri anaona, mimi nivunje muda wangu nimfuate huyu mtu mwenye kijibanda hapa nyuma, Yani ananisaidia nini? Wallahi, kama utakwenda kumuona atafurahi mno. Yani amuone mtu fulani, mtu mzito anahitajwa na fedha vizuri, alafu ghafla mtu amekuja, nani nimekuja kukuona wewe? Yani kwa mfano tajiri unamjua wewe nchini kwako mzito, alafu ghafla ukaona anabisha hodi nyumbani kwako, nimekuja kukuona, nimesikia jirani yangu naumwa. Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Watu wamefarijika kwa kutembelewa na viongozi wa nchi. Mtu anapita katika ziara yake ya kikazi, mheshimiwa rais au mheshimiwa mbunge, mheshimiwa waziri, ghafla kitanda chako iki hapa, unasalimiwa, unaulizwa hali na rais wa nchi Uhuru Kenyatta, anakuuliza hali Kabila, anakuuliza hali John Joseph Pombe Magufuli, anakuuliza hali Mfalme Jalalatul Malik Sultan Qaboos amekuja leo kuja kutembelea. Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Utajisikia fahari gani? Hata unaweza kuona nafsi inatulizana kwa sababu umetembelewa na mtu mzito kuja kukuona. Tuwafariji wagonjwa wetu, na tunapofika tusikae muda mrefu, pia tuwaombee dua tunapofika. La ba'sa tahur. Pengine dua yako ikawa ni mustajab, ikawa ni sababu ya ndugu yako kutoka hospitalini. Tuwatembeleeni, ni haki zao wagonjwa, au tutembeleane pale tunapoumwa na tunapokuwa pia wazima, ni haki kati yetu sisi. Ndugu yangu, chukua maamuzi kesho, amkia hospitalini, amkia kupitia wagonjwa ndugu zako, nenda kawasalimie, uwaombee dua, na wallahi Mwenyezi Mungu atakulipa kwa kitendo chako hicho unachokifanya. Na kusihi uendelee kuitegea macho na masikio Africa TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.